Hi guys, mambo vipi? Karibuni tena katika YouTube channel yangu ya Neema Duduma, urembo na vipodozi kama kawaida. Na leo nataka kuwasaidia watu wenye weusi chini ya macho. Weusi chini ya macho unasababishwa na mtu kutumia cream kwa muda mrefu au wengine kuto kutumia cream, lakini sehemu zao zinakuwa laini sana kushambuliwa na jua. Ni nini ufanye sasa ili kuzuia hizo sehemu zisishambuliwe na jua? Sehemu hizo hazitakiwi kuachwa kavu, na ndio maana wengi unakuta wanaungua sababu ya kuwa losheni nyingi zenye hydroquinone ni kavu, na ndio maana watu wenye chunusi wengi hukimbilia huko. Matokeo yake ndio wanakuja kupata hivyo weusi chini ya macho kutokana na ngozi kuwa na ukavu sana kupita kiasi. So kama utakuwa labda unahitaji njia rahisi ya kuondoa huo weusi, unaweza ukanipigia kwa namba yangu hiyo inayopatikana hapo chini. Then nitakupatia namba ya mawakala wangu wa sehemu walioko mikoa mbalimbali. Watakupatia mafuta mazuri kwa ajili ya kusaidia kunyonya sumu zilizorundikana sehemu hiyo. Watu wengi wanajikuta wanashindwa kuutoa weusi, wanapata wekundu kutokana na kuwa wanasema hiyo sehemu imegoma kutakata. Mtu akamwambia nitapata kitu gani cha kusugua hapa ili nitoe huu weusi? Hapana, hapo sio pa kusugua, ila hapo ni pa kubembeleza, kupaka kitu laini ili ngozi mpya yote na kupendeza. So kama unasumbuliwa labda na weusi chini ya macho kiasi kwamba unakunyima amani, hauna amani, naomba unipigie kwa namba zangu zinazopatikana hapo chini, alafu nitakuelekeza ni mafuta gani sahihi kwa ngozi yako na nini ufanye ili kuzuia ngozi yako kutokuungua tena wakati utakapoutibu huo weusi. So kama unasumbuliwa na weusi chini ya macho, wewe nipigie kwa namba.